Si lazima Kiswahili.
Sauti.
Mimi naitwa Dan the King.
Wewe pia ni Siaya.
Ah, mimi ni Mluhya bwana, Siaya gani?
Najua.
Wewe. Natoka Kakamega. Mimi nataka Kakamega Ingo. Mimi nataka kuongelea juu ya kwanza, nianze na ile mada nimesema, kwa nini viongozi hasa sana tu wanakuwa na shida upande wa nini wa kufanya kazi, kwa sababu watu wengine labda kuna hawapatani. For example, hata wacha tu nianze na Kakamega kwenyewe. Kakamega kuna gavana wetu hakuwa anaelewana na MCA wa nini wa Matungu anaitwa nani? Donald Okumu. Wakati walikuwa ambao hawaelewani, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaenda huko. So after that, wakati wamekuja kuelewana ni juzi tu ndio nimeona wameanza kubadilisha, at least anaanza kupata kakitu, lakini walikuwa wanatumia mtu mwingine. Juzi tu hivi tumekuwa na Siaya hapa. Siaya nini, governor wa Siaya hakuwa anashikana na president. Saa hii at least anajua anaweza fanya kakitu kufanyike. So kumaanisha hao watu mpaka washikane. Hata bora tu useme president ni president, mtu mkubwa wako ni mkubwa wako tu. Ukishaelewana na mkubwa wako kila kitu inaenda sawa. Sasa watu wengine tunakosa kupata matunda ya watu wetu kwa sababu hawataki kushikana na wale watu wa juu. So unashikana na mtu wako mkubwa wako, mpe tu heshima yake, akuletee maendeleo yenye unataka, story iishe. Mambo ya kusema tu huyu mtaki umtaki, hiyo ndio hao watu wanatuhangaisha sana. Wanafanya huku kwetu tunadidimia, wanatuamusha sisi tuende tufanye maandamano yenye haieleweki, kwa mradi tu hawajaleta kitu fulani, wanasema fulani hatoi pesa. Ukisema president asitoe pesa, president hawezi kosa kutoa pesa kama mnaelewana. Mnaelewana, mbona asitoe pesa? Sasa ni ile tu ushirikiano umekuwa ni shida kwa hii country yetu, watu kutokuelewana, kukuja kwa upande.